Wacha nitumie example yangu. Mimi venye amesema, mimi ni graduate, nimesomea interior designing, lakini kupata kazi imekuwa ni ngumu. Kwanza saa hizi siko kazi na nahitaji kazi, lakini imekuwa ni vile ukienda kutafuta kazi watu wanaona ulemavu wako kwanza, wanakujudge by your disability. Waanza kuona ni nini unaweza ama ni nini, like waanza kukujudge. So ningependa society itoe hiyo judgmental, waangalie credentials zetu, cause tumeenda shule, tume perform vizuri.
Ndio.
Kwanza mimi niko na portfolio nzuri, nimeweza kufanya mijengo mingi sana na zimeweza kuwa successful. Sasa shida inakuwa like watu wanakujudge kwa sababu ya your appearance yako, ya ulemavu wako. Hivyo hiyo notion tuweze kuitoa kwa akili zetu, tupatie opportunities ndiposa like tuweze kujibuild kwa society. Unajua history ya ulemavu na umaskini inaandamana. Ulemavu na umaskini inaandamana. Na nimesema nikianza, wapenzi wetu tunapata opportunity ya kupenda juu ya uwezo wetu.
Mm. Kile ambacho tunamiliki.
Sasa yes, itakuwa ngumu kwangu mimi kuweza kupata mpenzi kama siko kazi, kama sina chochote, itakuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Manake hiyo ndio hata nimewahi kuwa na in a relationship with another single mom lady. She was young, but yeye aliniambia, mimi ndio niliweza kumwacha, si aliniacha. Nimegrow to the point of that naona red flags before ziturn hata orange zikiwa yellow. Sasa yeye aliniambia jambo fulani, akaniambia yeye kunipenda hana shida, lakini angependa sana nitafute pesa na nitafute hela ambazo ile siku yenye nitaenda kwao introduction, at least niende kwao nikidrive, like at least waone huyu msichana hata kama yes,
Mhm. Mhm. Ndio. Uone gari kwanza.
Setting standards.
Eh. Mm.
waone, wasione ulemavu wangu, waone at least hiyo nini.
Mm.
But sasa mimi nikajiita mkutano, nikaona hiyo ni kama kujidanganya. I am who I am, whether I have money or not.
Ndio.
I'll remain to be Rocky. So ni society tu iweze kuchange hizo notions, like si lazima like watupatie tu opportunity na we are capable of.